Familia imenitenga. Nisamehe mwanangu, ulitamani kuja kuiona dunia, lakini mamako anateseka mimi. Mimi nani mimi? Mungu naomba unisamehe. Mungu naomba unisamehe kweli.
Hapa duniani sijui nani ni muamini, hata nifanye nini wema wangu hauonekani. Wale ninawapenda ndio hao wananiumiza, wale ninawapenda ndio hao wananitatiza. Oh, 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 oh. Dimbwi la kiza, dimbwi la ki, dimbwi la kiza, dimbwi la ki, dimbwi la kiza, dimbwi la ki,
Oh, karibu sana.
dimbwi la kiza, dimbwi la ki, dimbwi la kiza, dimbwi la ki, dimbwi la kiza.
Oh, Selda ndo shemeji yako.
Shemeji.
Ndo ubavu wangu wa pili. Anaitwa Sara. Sara. Huyu ndo shemeji yako nakwambia? Kama unakumbuka nilikwambia kuna shemeji yako inabidi tuwe naye hapa siku chache kutokana na maisha kidogo amesheki. Ndio huyu hapa nimekuja naye hapa. Tutakuwa naye hapa hadi mambo yake atakapokuwa poa, basi ataangalia ustaarabu mwingine. Kwa hiyo naomba umkirimu, uishi naye kwa upendo, kwa wema wote. Ni rafiki yangu sana sana sana. Nimesoma naye, tumekuwa wote.
Za saizi shemeji.
Salama.
Karibu mzee.
Asante.
Karibu, jisikie uko huru kabisa. Sawa. Basi twende ndani mara moja. Unaweza ukatulia hapo mara moja tu.
Sawa.
Sawa. Vipi ndugu yangu, habari za safari bwana?
Na safari kama nilivyokuambia sio nzuri wala sio mbaya sana kutokana na mazingira yote nilikujuza toka mwanzo. Ila ndugu yangu, nataka nikuulize swali kidogo. Hivi nyumba umejenga au umepanga?
Kaka bwana, ningekuwa nimejenga singeshukuru Mungu. Kodi tu ndugu yangu nalipa. Nalipa kodi. Kama unavyoona mazingira tulivu. Yeah.
Mwana pazuri ise, pazuri. Ile mazingira kwanza kuangalia nini, kuna migomba hapa, kuna pension. Yaani kama uko shamba.
Mapera, mapesheni, ndizi tunakula.
Sasa mume wangu, mimi naelekea hapo kununua mkaa mara moja.
Naam. Ah, unaenda kuna mkaa? Sawa basi, jitahidi kuwahi, shemeji yako atakuwa na njaa apate kula kwa wakati. Sawa.
Sawa.
Sawa. Umeona? Kwa hiyo nikushukuru Mungu sababu pia shemeji yako anachoma gari kisamvu hapo tunakula. Matunda kama hivyo, ndizi zikikomaa tunakata tunakula. Sio mbaya.
Sawa. Sasa ndugu yangu, naomba nikuulize swali kidogo kuhusu ushemeji. Ushemeji umemtolea wapi?
Kwa nini umeniuliza swali hilo?
Hamna, najua kwa sababu gani? Kwa sababu wewe nakufahamu ndugu yangu. Toka nakufahamu dogoni ulikuwa ni mwoga mwoga sana kufuatafuata wanawake.
Sawa sawa. Ai bwana ndugu yangu, kiufupi ni story ndefu. Ilikuwa hivi.
Mungu naomba unisamehe. Mungu naomba unisamehe kweli.
Kaniacha tu. Kaka niacha na nijiue. Unajua ananisibu nini, niacha tu mimi nijiue. Usingekuja kuniokoa. Usingekuja niokoa, mimi niacha tu nijiue. Unajua napitia magumu mangapi?
Kwa nini unataka kujiua?
Nimechoka na maisha. Unajua mimi napatana na mitihani mingapi?
Hebu angalia hali ulionayo. Kwa nini dadangu unataka kujiua? Hebu usifanye hivyo. Umesikia? Usifanye hivyo. Unaishi wapi?
Nimefukuzwa
Umefukuzwa nyumbani, umefukuzwa na mumeo, umefukuzwa wapi?
kote kote.
Kwa nini unataka kujiua? Shida nini?
Ni stori ndefu kakaangu, mpaka nilipofikia sitamani tena kuishi. Na kwa nini umeokoa maisha yangu?
Hapana. Hebu tazama hali ulionayo dada. Wewe ni mjamzito. Hicho kiumbe ulichobeba kinahitaji kuishi pia. Kwa nini unajiua? Imekuwaje?
Kaka, hii dunia tu, acha na usiombe akakukuta. Hata mimi nilitamani niwe kwetu na wazazi wangu, isitoshe niendelee na masomo yangu, lakini kuna wanaume ambao wamepewa shetani ndani yake, wamenifanya na mwisho wa siku mpaka kutaka kutoa uhai wangu mimi na huyu mtoto. Nimenyanyasika tangu kupata hii mimba. Mimi kaka ni mwanafunzi na mwaka huu natakiwa nimalize form 4, lakini mwanaume alinilaghai na akili za utoto, na mwisho wa siku kubeba mimba. Nyumbani amenifukuza na amenipiga mpaka ameniumiza. Sina pa kwenda.
Kwa hiyo maisha yako ndo unakaa kwenye majumba kama hivi? Basi usilie, sawa? Mimi nitakusaidia. Usilie, nyamaza eh? Nyamaza, sawa? Simama. Simama.
Dimbwi la kiza, dimbwi la ki, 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 dimbwi la kiza.
Mimi sitaki bwana. Mimi sijisikii leo kula ugali.
Kula kula. Kwa mimi ni peke yangu chakula chote?
Sasa kwa chakula gani? Mimi ndani nimebakisha wali tangu jana usiku. Nimepasha moto nitakula njaa ikiniuma.
Sawa. Vipi? Mbona unatabasamu?
Yaani mbona umesema ile sawa ya kinyonge kama mtu ambaye umeonewa?
Hapana, hapana.
Ila nini Sureji?
Yes.
Wewe ni mwanaume na nusu. Yaani ni mwanaume ambaye una moyo wa kipekee tofauti na wanaume wengine.
Una maana gani?
Kuna vitu navifikiria tangu tuliponana mpaka hapa tulipofikia. Sureji, mimi nisingefika hapa mimi na mwanangu ambaye namsikia anacheza tumboni. Ni mtu ambaye uliokoa maisha yangu mimi na mtoto wangu. Ni mwanaume ambaye unanipambania mpaka hapa. Zimebaki siku chache tu nijifungue na tuwe mke na mume. Sidhani kama ningekuwa wapi bila kutokea wewe. Ni mtu ambaye unanipa faraja.
Na unanifanya nijisikie amani. Na ni mtu ambaye uliokoa maisha yangu Sureji. Hadi ambayo naiweka mbele ya mtoto ambaye nilombeba na Mwenyezi Mungu kwamba sitokuacha maisha yangu yote. Sureji, nitahangaika na wewe kwa shida na raha. Sitokusaliti maisha yangu yote.
Kwa nini unaongea kwa unyonge hivyo? Mimi sitaki uwe mnyonge. Umeelewa? Unajua Sara, katika maisha kila kitu kina makusudi yake. Alafu Mungu huwa hakosei. Mungu hufanya kila namna ili mja wake apate riziki kwa njia yoyote. Kwa hiyo huwezi jua Mungu apanga nini kati yangu mimi na wewe. Kwa usiwe mnyonge, yani relax, hebu kuwa huru, umeelewa? Relax. Ila tu ahadi zako ziwe za kweli. Ahadi zako kwangu ziwe za kweli. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Nakupenda zaidi ya neno lenyewe. Cheka kidogo basi. Cheka basi.
Tayari.
Ah, mimi nakula.
Sawa kula.
Hapa duniani sijui nani ni muamini, hata nifanye nini wema wangu hauonekani.
Ah, sister. Karibu wewe. Karibu wewe. Vipi sister, kwema?
Super mdogo wangu.
Kajifungua?
Bahati mbaya tu amefariki, alijifungua mapacha. Na mwenyewe ana hali mbaya kabaki hospitali.
Sister, mbona mkunipigia hata simu sasa?
Ulikuwa upatikani mdogo wangu. Nimekupigia sana tu.
Yuko hospitali gani?
Ile naendaga pale chini pale.
Ah, kule ambapo nilikuwepo mtandao unasumbua sana. Basi sawa, ngoja mimi nimwahi. Basi begi langu utaniwekea.
Na mimi ndo napika uji hivi.
Sawa.
Haya.
Ndio nimeona.
Basi ngoja nikoroge uji, nakuja sasa hivi huko.
Sawa.
Bwana ina maana alijifungua mapacha.
Ya, alijifungua watoto mapacha lakini ndio kama nilivyokuambia haikuwa riski. Lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu pale alipo pia ni mjamzito.
Ana mimba tena.
Yeah. Ana ujauzito wangu. Sababu ni muda mrefu tu kidogo toka niwe naye.
Kweli ndugu yangu, hongera sana. Hongera sana kwa sababu wapo wengi wanaishi na wake zao lakini hawajawahi kubahatika kuwatungisha mimba. Lakini wewe ndugu yangu umebahatika, ni kudra za Mungu hizo. Hongera sana.
Nashukuru ndugu yangu. Nashukuru, ndio hivyo tunaomba Mungu, muda si mrefu basi nitaitwa baba. Kikubwa ni kumwomba Mungu tu. Nadhani yote yanatendeka pasipo Mungu basi hakuna kingine. Ni Mungu pekee ndiye tunamtumainia.
Kweli kabisa. Hata mwenyewe pia naombea hiyo siku ifike ambayo atajifungua shemeji, tumuone mtoto wetu.
Yeah.
Tumbebebebe kidogo hapa na pale.
Nadhani mpaka anazaliwa utakuwa uko hapa hapa tu.
Nitakuwepo sana, nipo sana, nipo sana.
Basi ndio hivyo bwana.
Wale ninawapenda ndio hao wananiumiza, wale ninawapenda ndio hao wananitatiza. Oh, oh, Dimbwi la kiza, dimbwi la ki, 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 dimbwi la kiza.
Vipi Shem?
Wewe ni aibu eti vipi shemu? Wewe ni aibu. Hivi unayofanya yote haya unajisikia raha mwenyewe?
Star, naomba usijaribu kuniharibia kwa mume wangu na ole wako ajue.
Star. Wewe Star.
Vipi ndugu yangu?
Vipi tena?
Unajua kidogo nikupo mazingira.
Ikulu.
Nakata goli.
Ana matani huyu. Sasa nampeleka shemeji yako mara moja kliniki. Maana leo inabidi akaandikishe kliniki. Sasa kama unavyojua siku ya kwanza na baba tunahitajika pale. Kwa hiyo inabidi nimpeleke pale, lakini nadhani nitaunga moja kwa moja hadi job. Si ndio? Sitarudi huko.
Sawa, hamna noma.
Kwa hiyo mimi sitarudi, tutakutana baadaye tena. Wewe kaa subiri shemeji yako atarudi hapa, atakorofisha msosi nini? Fresh. Sawa.
Sawa sawa.
Shem baadaye.
Haya, poa baadaye. Kliniki njema.
Dimbwi la ki, dimbwi la kiza, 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 dimbwi la ki, dimbwi la kiza.
Samida Shem.
Subiri kwanza hapo. Hivi unajisikia vipi kunitami shemeji? Unajisi furaha mwenyewe? We Sala, Sala. Hivyo we Sala, mimi unanichukuliaje Sala wewe? Ila sawa. Hakuna marefu yasiokuwa na ncha. Yatafika tu.
Hapa duniani sijui nani ni muamini, hata nifanye nini wema wangu hauonekani. Wale ninawapenda ndio hao wananiumiza, wale ninawapenda ndio hao wananitatiza.
Hiyo simu ya nani?
Simu.
Simu ndogo inaita nani?
Au ya yule mtoto amechukua simu ya mamake singine labda kaja kaisa afu sijamfuatilia.
Mtoto gani? Na unaingiza watoto hadi chumbani? Uko serious? Chumbani kwangu unaingiza watoto? Yaani chumbani kwangu mimi na wewe unaingiza watoto huko?
Na
Ah. Ina maana iko wapi? Hii simu iko wapi? Naam boss. Ah, nije saizi? Ah, nishafika nyumbani lakini.
Safi, karibu.
Safi, naona huko.
Karibu.
Ah, fresh tu. Yaani sikufichi shemeji yangu. Yaani toka uje kwenye nyumba hii unazidi kunawiri.
Wewe na kama kawaida ya kuheshimu maneno.
Ah, maneno tumeumbiwa binadamu. Yaani wewe ni pisi kali. Yaani pisi alafu ni kali vile vile.
Ah, asante, karibu.
Vipi lakini? Wana shemeji sikufichi pisi kali. Yaani toka uhamie kwenye nyumba hii, yaani unazidi kuwa mzuri.
Wewe na kama kawaida ya kuheshimu maneno.
Sisi maneno tumeumbiwa binadamu. Yaani sikufichi mimi. Yaani mimi nakwambia ukweli. Wewe ni mzuri yani.
Ah, asante, karibu.
Vipi lakini?
Fresh.
Bwana mkubwa nimemkuta.
Yupo.
Kama safi ni aje?
Vipi brother? Fresh tu brother.
Kama kawa.
Ah, kama kawaida. Ile mazingira.
Ah, issue gani asubuhi asubuhi? Shemeji yako ndo kwanza anafanya usafi sasa hizi.
Hamna bwana. Ile mazingira ya.
Ah. Sasa unajua mambo kidogo yakuwa mazuri. Ila sasa kuna teni tu hapo. Kwa hiyo ishi nalo ile teni.
Haina shida.
Basi then baada ya siku mbili hizi ngoja nikufaitie afu nitakupatia ule mzigo. Sawa?
Sawa, haina shida. Basi.
Sawa. Sawa. Si ulikuwa unaenda hivi? Basi ngoja tuunge, maana mwenyewe nilikuwa najiandaa na naondoka.
Sawa, haina shida.
Natoka naenda zangu job sasa hivi. Sasa mke wangu, mimi ndo natoka hivyo. Bye.
Karibu.
Asante. Sasa niambie Piskali.
Umekuja tena?
Naona huko vipi ndani huko kunaeleweka? Yaani Sara, nikwambie tu ukweli. Yaani kuna kitu kimenikaa hapa kooni.
Ah, bana, ni mwanaume uishi maneno. Kitu gani tena iko?
Yaani nakupenda.
Yaani sijaelewa. Unanipenda penda vipi? Yaani sijaelewa.
Sara, ninakuhitaji. Afu leo niko serious yani. Na ndio maana nimetoka kumwacha blaza huko, nimemkimbia ni kwa sababu yako wewe.
Unasemaje?
Ninakuhitaji Sara.
Hivi wewe kama una akili timamu kweli? Uko sawa? Mimi najua uko sawa, kumbe kichwa chako hakina akili hata kidogo. Mimi si shemeji yako. Kama mume wangu angefanya hivi kwa mkeo ungejisikiaje?
Ningekubali. Si kwa sababu wao wenyewe wamekaa wamekubaliana. Sasa mimi nani niipinge? Kumbe niondoke.
Nimekwambia ondoka kwangu. Umenielewa? Hivi una akili nini? Hizo zako.
Zangu.
Wewe umepata wapi hizo pesa?
Sara, nilikuwa najichanga kidogo kidogo, nikipata vijikazi huku na huku najichanga kwa sababu yako. Na ndio maana asubuhi nilipokuja hapa nikasema hivi, mimi kama mimi ningekumiliki mtoto kama wewe, singekuwa hivyo sasa hivi. Ningekumiliki mtoto kama wewe, usingeishi maisha kama haya. Ungezidi kunawiri.
Wewe muongo.
Namaanisha
Hizo zote unaweza ukanipa mimi?
nakupa.
Kweli? Unanipa zote?
Sara, hizi ni kwa sababu yako, sio kwa sababu yako.
Basi haina shida. Basi haina shida. Twende ndani hapa.
Sawa.
Nikwambie kitu sasa.
Naam.
Kwa sasa hivi kusema nitoe mimba Suraj hicho kitu sio kweli, ila acha tu mimba ikue alafu nijifungue nimwachie mtoto kama zawadi, changamoto yote ambayo tuliopitia. Nakuomba univumilie mpenzi wangu.
Hivi Sara, unanipenda mimi au unampenda Suraj?
Nakupenda wewe.
Sasa mbona kwa king'ang'anizi sana?
Kwani hutaki kunielewa sana? Mbona Suraj alilea mimba yako mpaka nikajifungua na Mungu akapitisha shani yake watoto wakafariki, lakini mbona hakuniforce nitoe mimba au niachane naye? Kwa nini unataka tumkosee kiasi kama hiki? Kwa kosa gani ambalo tufanyia mimi na wewe?
Sikia Sara, haijalishi ilikuwa vipi au kilikuwa kipi, lakini mimi nachokifahamu, kama utabahatika kuzaa na Suraj, ninyi mtashindwa kuachana na mtaonana mara kwa mara. Sasa mimi naomba jambo moja tu, tunaitoa mimba au tuitoe hiyo mimba?
Nipe muda. Mbona umenuna? Si nimekwambia nipe muda.
Asa, lakini huo muda usipite, uwe mfupi tu,
Sawa. Nimekuelewa.
ila umenikera sana.
Unataka tuyakumbushie tena ya nyuma?
Ah, basi achana naye, achana naye. Wewe tunafanyaje?
Mbona umechoka sana?
Unajua leo kuna mtu kanitoa off mood kabisa.
Kajua joto, maana umeme umekatika, si umeisha. Ni nani?
Hapana. Kuna mtu tumezinguana kidogo sasa. Si unajua kwenye kuna mengi.
Kweli.
Vipi lakini umeshindaje?
Mimi nashukuru niko poa kama unavyoniona. Unaniona?
Naona tabasamu zito hapo. Vipi lakini ule mzigo si umeupata?
Mzigo gani?
Ule mzigo naomba Mkama.
Mkama?
Yes.
Mzigo gani?
Inamaanisha pesa ile pesa naomba Mkama kuletee 100,000.
Yaani sijaelewa. Wewe ndio umempa pesa Mkama aniletee mimi ya kodi?
Yeah. Nimempa pesa shilingi 100,000 muda ule alipokuja asubuhi, si niongoza naye, nikaenda nikatoa pesa 100,000 nikampa mpelekee shemeji yako. Hajakuletea kwani?
Amenipa.
Si unaona mwenye nyumba hapa anakuzingua, afu kiangalia ni miezi mitatu takriban sasa anatudai. Kwa ile 100,000 basi next week zeni niongezee 200,000 tumpatie pesa yake. Tumalizane naye. Lakini pia nilikuwa sijakwambia hapa itabidi tuhame. Sababu mwenye nyumba unaona hana subira. Yaani mwezi mmoja tukifika tu ile siku tu anataka pesa. Kwa sasa hapa inabidi tuhame. Tukishampa 300,000 yake, basi nitafute pesa nyingine ya miezi 6, tutafute sehemu nyingine tukae tu. Sababu sasa hivi naona lenyewe imechange.
Najihisi kama pressure si pressure joto.
Vipi wewe? Unaumwa?
Amna, niko sawa.
Naona kama una furaha ghafla kulikoni?
Niko sawa.
Okay.
Ndio timu bora.
Yanga kitu gani? Yanga kitu gani? Yanga kitu gani Mkama? Hapo hapo mwanangu mbona unakuwa mbishi hivyo?
Wewe nakwambia hivi, cheki juzi. Mmetoka draw, leo tumeshinda. Tumeshinda auni sasa hii kaeni hivyo hivyo basi kama sema sio Yanga si ipo vipi ipo vipi lakini kimonye
Ina ubora gani Yanga?
Naomba hela yangu.
Sara.
Shemeji, kuna nini?
Siongee na wewe. Naomba hela yangu.
Lakini shemeji, Unajua unavyomkunja hivi, alafu kiangalia huyu ni mtoto wa kiume, umeona?
Mkama, naomba hela yangu.
Sasa kwani wenzako hela wanadai hivi Sara? Hebu niachie kwanza basi afu ndo udai pesa zako.
Naomba cha kwangu.
Yaani shemeji ni kwamba sawa ndio unamdai huyu, umeona?
Hayakuhusu shem, hayakuhusu.
Lakini
Yaani haya hayakuhusu. Niache nidili na yeye, umenielewa? Hii sio kazi yako. Yaani unamtetea, unajua kipi alichofanya kwangu?
lakini shemeji ukweli ni kwamba huyu ni mtoto wa kiume, umeona? Kwa hiyo unavyomfanyia hivi unakosea.
Sikia nikwambie shemeji, huyu ni mshenzi alafu mbwa hana adabu. Unajua kitu gani anachofanya kwangu? Wewe, nitakukamata na utanilipa hela yangu.
Sasa shemeji, unasikia? Shemeji.
Mambo mrembo. Nakusalimia. Vipi?
Sina shida salamu yako, sema kilichokuleta.
Okay, sawa.
Hapa duniani sijui nani nimuamini, na nifanye nini wema wangu hauonekani.
Sara, unachana? Sara, nitakudhalilisha.
Wale ninawapenda ndio hao wananiumiza, wale ninawapenda ndio hao
Tena. Kipi unachotaka kunizalilisha?
Okay.
wananitatiza.
Mkama. Samahani, naenda kuchukua peni mara moja ndani, alafu uniandikie namba yako.
Kiza, dimbwi la kiza, dimbwi la kiza, dimbwi la kiza, dimbwi la ki, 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 dimbwi la kiza.
Saa 7 uje geto. Kila shilingi 30,000, sawa? Na shilingi 20,000 kama usumbufu.
Hapa duniani sijui nani nimuamini, hata nifanye nini wema wangu hauonekani. Wale ninawapenda ndio hao wananiumiza, wale ninawapenda
Vipi shem, sasa nimekuta?
Shemeji, tusalimiane kwanza.
Yaani kichwa kina mambo mengi. Vipi za saizi? Nimekuta.
Salama, lakini sitaki ametoka muda si mrefu.
Okay, ngoja nimwahi.
Unasikia sister? Dada. Nina kuja. Sawa.
dimbwi la kiza, dimbwi la ki, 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 dimbwi la kiza.
Wow. Naona mbuzi kafika kwa muuza supu.
Unamaanisha nini? Au sasa ndo nini?
Karibu. Kwanza ile 30,000 umeibeba?
Ndio.
Na ile hela usumbufu 20,000.
Ndio, nimekuja nazo.
Sawa, zama geto.
Kabla sijaingia ndani au sijafanya chochote, naomba hizo video zifute na mume wangu usizione.
Kama ukinipa penzi, sawa, ukinipa raha,
Hapa duniani sijui nani ni muamini, hata nifanye nini wema wangu hauonekani. Wale ninawapenda ndio hao wananiumiza, wale ninawapenda ndio hao wananitatiza. Oh.
Sasa shemeji, ukweli ni kwamba mimi siwezi kuleta Kenya jiko wakati sijui ninachopika ni nini. Umeona?
Unamaanisha nini?
Yaani nikiongea hivyo namaanisha kwamba kuna kitu ningekuomba lakini na uhakika huwezi kukubali kwa haraka. Okay? Ningependa uje nyumbani kwangu lakini najua huwezi.
Kufanya nini tena nyumbani kwako?
Shemeji, naomba uangalie hii video.
Dimbwi la kiza, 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 wale ninawapenda ndio hao wananitatiza.
Hata nipi. Sasa ndio.
Basi sawa. Mimi mwenyewe nitakuja nimeenda tu. Nikawa nimemkuta kabisa.
Bwana, mambo vipi?
Yeah, yupo. Alikuwa ameenda kule.
Unasikia? Vipi?
Bwana ni aje ndugu yangu?
Fresh.
Shwari.
Yaani ndio nilikuwa nakuja kwako ujue.
Ah, basi tuingie ndani tuzungumze.
Haina haja. Unajua nini? Mimi nimepigiwa simu. Umeona? Nimepigiwa simu nimeambiwa kwamba kuna saluni imefunguliwa, yani saluni imefunguliwa. Saluni. Yaani kuna barber shop, yani saluni kubwa imefunguliwa, kwa hiyo inahitaji mtu. Umeona bwana?
Sasa mimi nahusikaje? Mimi mwenyewe nilikuwa napita mara moja na mazungumzo na wewe, nipita mara moja tuzungumze, niende zangu job. Ndio nakwambia tuingie ndani tuzungumze.
Yaani ni kwamba wewe unatakiwa kuongea na yule nani Starita kwa kama mdhamini kama kitu kama hicho.
Sasa haina shida. Haina shida basi. Nahisi tumbo gani na nyonga nyonga, hebu niende wani mara moja.
Basi ango unasikia? Mimi nitakupigia simu. Alafu kiangalia chooni hamna maji kabisa, hamna maji kabisa, maji yamekata. Umeona bwana?
Kwa hiyo hata chooni kwako niingie.
Chooni hamna maji, sasa utaingiaje mzee?
Poa basi. Noma, ngoja niwahi.
Nitakupigia basi.
Ah, poa. Kwa hiyo daktari akasemaje?
Nashukuru, nasema maendeleo yangu yanaendelea vizuri na kanipima presha yangu na iko vizuri. Madam, yani niko vizuri. Labda amesisitiza ni mboga za majani kwa wingi vinywaji.
Wewe umetulia.
Tupo. Karibu.
Asante sana. Yaani wapenda nao mmetulia. Mmependezana. Mpo kama pacha sasa hivi.
Sari bwana.
Hivi kiukweli tunaona kama huyu mtoto huyu mtoto atazaliwa lazima atafanana sura zote mbili, baba na mama.
Hapana, hapana, hawezi kuchukua sura zote mbili. Kama akiwa kiume, kwanza mimi naimani atazaliwa mtoto wa kiume. Umeona? Akiwa kiume lazima afanane na baba yake. Na akiwa kike anafanana na mama yake.
Lazima chukue sura zote mbili.
Bali wafanane na mimi tu. Akiwa kike anafanana na mama yake.
Sawa. Hawa wakati wa ng'ombe huku mweupe huku mweusi. Maisha wala. Ila mtu yanileta bwana shemeji yangu. Kuna issue ya fundi wako. Kuna usimulie fundi, usimulie kabisa fundi wako. Mimi na fundi wako pale nimemfuata bwana. Fundi, naomba ile nguo akupa shemeji yangu. Akasema wewe sitoi nguo mpaka aje mwenyewe. Sasa ndo staarabu gani huo?
Fundi gani?
Kuna mdada pale chini nilimpelekea nguo yake shemu alinipa nguo akaibane, kumbe hajakupa nguo.
Nimeenda pale kanikatalia kata kata hajanipa mimi.
Sasa mimi nilimwambia kisha za kubana kukabidhi, utaenda kufuata atakukabidhi.
Basi mfuatie shemeji. Kwa hiyo utakuivaa saizi?
Muda sio nataka nivae.
Machanja, mfuatie basi shemeji yako nguo. Unasubiri.
Na sisi.
Sawa. Kama usubiri.
Ila mafundi. Wewe tena wewe. Mimi ndo mgani tumesema nisubiri tena huyu. Mbona twashanga jao. Yaani ndio muda si mrefu na asema ananitumia sisi titi niende nikamnani nikamnyoa hivi kweli?
Ah, kwa mwezi yupo.
Yaani kuja ananitaka mimi tu.
Kwa hiyo usiniambie kwamba sasa hivi yani unaaminika kabisa upata jina.
Si unajua mimi ni mcheshi, yaani mcheshi nikiongea ile vilato wewe sasa tunakubali unanipenda kweli kweli. Au sio? Shemeji yako mimi utaikuta nguo.
Ah, sawa sawa.
Watu maana niwekee basi.
Ah, haina shida.
Ki, dimbwi la kiza, dimbwi la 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 ki, dimbwi la kiza.
Mara nilikuwa naangaza huku na huku, ndio naenda kutokea.
Sawa, tena nayo. Ulisema nikupe muda wa kufikiria jinsi ya kuitoa hiyo mimba. Lakini mpaka sasa hivi siku zinazidi kwenda, hakuna jibu lolote lile. Unataka mimi nikufikiriaje?
Sitaki mpenzi, mimi si nimekuambia nitatoa. Mbona una haraka hivyo? Hili jambo ni la hatari, lazima tuelewane taratibu kipenzi changu. Sawa, nitatoa.
Acha masiala. Unatoa kweli?
Sababu nakupenda nitatoa.
Kweli utatoa?
Ndio.
Ese, ndio maana nakupenda sana mpenzi wangu. Ndio maana nakupenda sana.
Nakupenda pia. Naona pale umekuja na mbombo zote ila sitaki na michezo ya hatari unajua.
Mimi nina akili nyingi. Yaani najua nikifanya jambo fulani, nikipiga ngo fulani, litatokea jambo fulani na mtu yeyote hawezi kuelewa.
Sasa hiyo nguo ndio tutarudi nayo sasa.
Hapo ni sasa namba wa nyumbani, mimi niende mara ofisini chapa.
Ndio hao wananitatiza. Oh, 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 oh. Dimbwi la ki, dimbwi la kiza, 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 dimbwi la ki, dimbwi la ki.
Acha nijishebedue mke mwenzangu nijue. Habari mke mwenzangu.
Mke mwenzio?
Mke mwenzio.
Mke mwenzangu kwa nani?
Kwa mwanaume ambao unashindwa kuhudumia vizuri familia yako na kumhudumia mwanaume. Kwa hiyo unapeleka huduma alafu huduma inakuja kwangu.
Unajua unanishangaza.
Wasimamizi tunakwambiaje? Mambo kwa ushahidi. Kwa ngoja nikupe ushahidi alafu ujione.
Huu ndio ushenzi anaofanya Moze.
Samahani toka navunjia simu wewe.
Moze ndio amefanya huo ushenzi kwenye hiyo simu, si ndio? Ah. Sawa. Mtakataka kweli nyinyi.
Haki ya Mungu da. Unajiziki unaenda kumlisha. Ye kamwaga ugali mimi namwaga mboga. Tutakutana uwanjani.
Hapa duniani sijui nani ni muamini, hata nifanye nini wema wangu hauonekani. Wale ninawapenda ndio hao wananiumiza, wale ninawapenda ndio hao wananitatiza. Oh,
Hivi ndugu yangu, mbona mapema leo?
Aisee, pale saluni leo kuna bonge la mtihani umetokea. Kuna mtihani sana.
Mtihani gani?
Yaani muda si mrefu hapa. Hata masaa moja hajapita, alikuja mwanamke. Kaja kama kagomba kagomba gomba sana. Kamkaripia sana Moze. Mimi nimekaa nasikiliza vizuri, kwani vipi? Kwani mama ni nani? Mwanamke ni nani? Kuja kufuatilia, inaonekana Moze na yule mwanamke na mahusiano, huku na mpenzi wake. Alafu isitoshe ile saluni unayoiona pale anamiliki huyo mdada. Huwezi amini yani.
Hapa nilipo, hapa tulipo, Moze kapokonywa funguo ya saluni. Yaani kumbe mpaka chuma anachokaa Moze ni chuma kalipiwa na mwanamke, kila kitu, gharama zote yule mwanamke. Kwa hiyo kapokonywa funguo za ofisi, kapokonywa mpaka funguo anapolala. Hapa alipo Moze ana pa kwenda, hajui pa kulala, hajui pa kuamkia.
Wewe ndio chofanywa Moze?
Mbona kama ulikuwa unajua hichi kitu?
Hapana. Sasa kwa nini mpaka mnamfanyia hivyo jamani? Hadi pa kwenda ama pa kukaa.
Wewe unaona kama una furaha sana.
Sasa jamani mimi sifurahi kwa nini? Ila sio kwa sababu ya Moze, ila sio siku hiyo sio mimi nimekuwa furaha sana kwangu.
Hebu sikia nenda nani? Achana naye, si ndio wanawake tena. Alafu na hali alionayo pia. Sasa, mbona hiyo ni bonge moja la challenge.
Ila mimi ninachosikitika kikubwa zaidi, watu walishaanza kunizoea.
Pole ndo changamoto, ila usijali. Usijali, ngoja tuangalie mpango mwingine wa kufanya. Japo kwamba imekuwa tight sana kwa sasa, amebana sana. Lakini na imani kwamba tutapata sehemu nyingine utajishikiza. Sawa? Hata kama sio saluni, kazi yoyote, si ndio?
Basi ngoja moja moja ngoja kuna nani hapo juu mara moja. Nitembee tembee.
Haya, poa basi. Mimi nipo hapa.
Hapo.
Dimbwi la kiza, dimbwi la ki, dimbwi la kiza, dimbwi la ki, dimbwi la kiza, dimbwi la ki, dimbwi la kiza.
Wewe, hivi unajua nakaa muda wote nakusubiria wewe tunavyojilizaliza. Alafu nina haraka zangu.
Sara, kumbe umeamua kuniharibia hivyo.
Haki ya Mungu, anaanza ajulikani. Ila mimi nimemaliza mnajulikana. Alafu tambua kitu kimoja kwamba mwoshwa uoshwa. Uliona raha eh? Ulivyotaka kunitumia na nikukulipa rushwa ngono alafu kwenda kuniharibia kwa mume wangu.
Sasa mimi nimekosea wapi? Sasa mimi nimekosea nini mpaka kunikatia kiasi hichi?
Ah, ulichokifanya kizuri. Ila bro, ukilia unapendeza. Kumbe mzuri hivyo. Kula chuma iko kweli.
Nimekosea wapi mpaka kunikatia kiasi hichi?
Sala ndo mimi.
Hapa duniani sijui nani nimuamini, hata nifanye nini wema wangu hauonekani. Wale ninawapenda ndio hao wananiumiza, wale ninawapenda ndio hao.
Vipi ndugu yangu? Sina kusalimia?
Ni lazima.
Mimi ni kichani. Sasa nika mimi ya asili yako ya mwanamke wako mimi nahusika nini?
Dimbwi la ki, dimbwi la kiza, dimbwi la ki, dimbwi la kiza, dimbwi la ki, kiza, dimbwi la ki, dimbwi la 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 kiza.
Sasa mimi kazi yoyote nitafanya.
Ah, naona mpo mtu na shemeji yake.
Karibu mama.
Asante sana. Vipi mzee?
Ah, safi.
Mbona fresh?
Keshi za huko.
Eh bwana poa. Mnakula upepo mwambao. Maana huku huku full upepo tofauti na kule kwa mwanzo.
Huko hakuna muda tumetulia wenyewe.
Au sio? Nimefika hapo kati nikakutana na Moze. Lengo langu nimsimamishe nimpe pole kwa kisanga kilichomkuta. Shangaza ananipita kama anijui, namsalimia Moze, ni aje mzee, ni aje? Kageuka kanisonya, niambia mzee sina kusalimia. Kwa lazima. Unajua eh? I make sense. Nikajaribu kuwaza huyu vipi kwani mimi ndo nimemtuma yule demu wake aende akamnyang'anya hivyo vitu vyake akamfungia saluni.
Haki ya Mungu, pole, achana naye mume wangu.
Shemeji, usiseme hivyo. Wewe usimcheke mtu. Hujui magumu unayopitia sasa hivi. Kachanganyikiwa yule mtu sasa hivi.
Sasa matatizo yake ndo aniletea hadi mimi, mimi nahusika vipi hadi anichukie hadi mimi? Sasa mimi lengo langu la kumsimamisha ndugu yangu, nimpe tu pole bwana, pole, ndo maisha, Mungu atakubless, hivyo tutapeana connection.
Sasa jamani, mistake iliweje? Sasa mwenzie kamkosea nini? Kwa sababu mwenzie amemsalimia. Yeye anachofanya kitu gani? Na bado. Ila Mungu huyo, lake Mungu wa kwetu sote. Na yote kuchanganyikiwa kwa sababu pakulala hana, pakuishi hana, na kazi ya kuzurura, usivurugwe. Haki ya Mungu da.
Sasa nimeshangaa sana. Vipi? Mna njaa kweli, msosi vipi?
Ah, ngoja kwa mpenzi. Ipo. Ah. Mbona umeshika tama na wewe haya jamani? Sasa bora relax unapopa kulala.
Star. Wewe Star. Star. Vipi ndugu yangu, unawaza nini kaka?
Ah, umefika saa ngapi?
Ina maana napita hapa hujaniona.
Ndio ndugu yangu. Maisha bila kazi hayaendi kabisa. Ni kukaa kwa watu alafu mwisho wa siku na kwa msaada wote hauna.
Yaani hapo ndo unapokosea na unataka kunikera. Mtu gani? Yaani wewe uone kwamba mimi nikuone wewe mzigo kweli? Wewe ni rafiki yangu zaidi ya rafiki, ni ndugu. Lako langu langu lako. Yaani wewe kweli mimi nikuone wewe mzigo kweli, uko serious? Mimi sitaki uwe mnyonge. Mambo gani bwana unafanya hayo? Au shemeji yako itakuwa anakuzingua, akupi msosi, anakunyanyasa hapa, si ndio? Niambie tu ukweli. Wewe niambie, maana mimi wanawake nawajua. Anaweza akawa na mimi ajitoe kwa mwema sana, kumbe nikiondoka huko nyuma anafanya vibweka vingi sana. Niambie, shemeji yako anakunyanyasa?
Hapana. Shemeji ni mkali mtu. Mcheshi. Pia na wema. Najua nikwambie kitu. Kuna muda najiona mzigo sana kwako. Yaani kuna muda nikiwaza moyo wako, una moyo wa ajabu sana. Katika watu 1000 basi wapatikana mmoja tu. Moyo uliokuwa nao ndugu yangu, moyo wa ajabu sana. Kunifanya mimi kama ndugu yako wakati ni rafiki tu. Yaani natamani hata nikuombe msamaha kwa yale yote yanayotokea, lakini sijui naanzia wapi.
Wewe uniombe msamaha mimi wa nini? Umenikosea kitu gani Santa? Yaani uniombe mimi msamaha, umenikosea kipi wewe? Mbona tunaishi kwa wema tu hapa? Haitoshi, mimi ndo nastahili kukuomba wewe msamaha. Sababu sio vyema mtoto wa kiume anakuacha hapa nyumbani, mimi naondoka na kuacha na shemeji yako hapa nyumbani, anakatakata vitunguu na muangalia. Sisi wanaume tumeombewa kupambana. Kwa hiyo mimi ndo nastahili nikuombe wewe msamaha ndugu yangu, lakini pia mimi sijabweteka. Nipo nakufaitia kukutafutia mishe yoyote upate kufanya kujishikiza, uepukane na hili swala kukaa hapa nyumbani muda wote kama hivyo unakaa peke yako. Si bora hata ngombe shemeji yako mnapiga piga story kama hapo hivyo.
Moyo pia ni msitu, moyo pia ni giza. Huwezi kujua ndani kama kuna kitu kizuri au kuna kitu kibaya. Ila kikubwa tu, naomba msamaha mmoja tu. Najua toka nifike hapa Nimekubebesha majukumu mazito sana.
Mimi sitaki uwe mnyonge. Ninachotaka mimi uchangamke, uwe na furaha na uwe na amani. Usio ukawa mnyonge kwangu mimi hata siku moja. Uwe na shida yoyote wewe nielezee. Una tatizo lolote niambie. Panapostahili kusaidiana tusaidiane. Wewe ni mtu wangu wa karibu, ndio maana hata kule kwenye ule mji wa mwanzo tulikuwa wote, tumehama tupo huku, tumehamia hapa tupo wote, na hata nikihama hapa tukihamia sehemu nyingine tuko wote vile vile. Sawa? Relax. Shemeji yako yupo?
Sijui kama yupo au hayupo.
Sawa basi. Wewe muangalie. Uwe na amani.
Hapa duniani sijui nani nimuamini, nani kwangu mimi maovu hauonekani.
Mke wangu. Sasa mimi naondoka mke wangu, naomba basi nisamehe mke wangu. Ni watu ambao wanatuonea wivu. Angalia sasa, wewe mwenyewe unaelewa kabisa. Mimi sina pa kulala, sina pa kuishi, sina pa kwenda, sina kazi yoyote. Sasa mimi bila wewe nitaishije? Wewe ndio unanisaidia kila kitu, unanipa kila kitu ambacho kinanifanya mimi niishi hapa duniani. Sasa unafikiri bila wewe nitaishije mke wangu? Naomba nisamehe. Naomba nisamehe mke wangu, mimi siwezi. Basi sawa, inaonekana imekuwa ngumu kunisamehe. Basi nakuomba tutakutana kwa maisha mengine yajayo, kwa sababu mimi siwezi kuishi maisha haya bila wewe. Mke wangu utanisamehe sana, hatuni nipoteze maisha. Mke wangu, naomba nisamehe kwa sababu acha tu mimi nitangulie, tutakutana kwa maisha mengine yajayo.
Moze! Moze! Wewe Moze! Moze! Wewe Moze! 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 Moze mpenzi wangu. Mbona nilikuwa nakusikiliza Moze? Eh? Nilikuwa nakusikiliza tu mama umeamua kufanya hivi lakini ya Moze. Nitaambia nini ya kwenu ama kujiua Moze?
Star.
Wow.
Oya, mna habari gani?
Habari hivi. Habari yenu?
Moze kafariki.
Moze amefariki?
Ndio, Moze amefariki, amejiua.
Sijui Moze kafa?
Eh, Moze amefariki, kajiua. Situation zikawa zilikuwa zimemzidia sana, ikabidi achukue jukumu la kujiua. Sijui kajiua na kitu gani, sijui sumu, sijui kajinyonga, sijui kafanya sijui. Ila mwenyewe nimepata habari hapo, nimekuta anazungumzia hapo juu.
Mungu wangu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Maskini Moze wa watu. Mpaka amefikia huku tena.
Sema tena ukachukua maamuzi magumu sana. Kafika mbali sana. Hadi kujitoa uhai kweli.
Kumbe alikuwa yuko serious hivi.
Ndio mjue. Mimi niliwaambia kabisa mwanzo. Jamani, msije mkamcheka mtu au kumchukia mtu bila kujua shida ni nini. Moze alikuwa matatizo makubwa sana.
Sasa hapa cha msingi ni wote tujiandae tuende msibani hapo tukaonekane. Sababu msiba uko hapo juu kwa babake mdogo hapo mnalani hapo. Sawa.
Jamani. Hatari.
Duniani sijui nani
Nisamehe sana dadangu kwa tukio ambalo lilotokea la Moses kujiua. Mimi na Moses tulikuwa tuna mahusiano yoyote, ila nililipiza kisasi kwa ajili aliniharibia. Alirekodi video ya ngono na kumpelekea mume wangu ambaye alitumia kama malipo. Naomba nisamehe na naomba msamaha kwa ajili ya marehemu hata huko alipo. Nimekosea sana na nahisi hata damu ya Moses inanizuru.
Sikiliza nikwambie binti, hata uombe msamaha mara 200 haisaidii chochote. Hata ulie machozi yafike mpaka miguuni, hakuna jinsi tena. Maji yalishamwagika, hayazoleki. Uliongea na mimi kwa kujiamini, unajitapa. Mapenzi siku zote hayachezewi eti. Mapenzi hayachezewi na wala hayataniwi. Angalia sasa kilichotokea. Moze hatupo naye tena. Na yule alikuwa ni mpenzi wangu, ni mume wangu, ninayempenda. Nimempangia nyumba mimi kwa pesa zangu. Japokuwa alikuwa anasema ni mdogo kwangu mimi Serengeti boy. Sina kadi yake ya kliniki na wala sijawahi kumvisha bambino kama mtoto mdogo. Mimi ndio ninajua nilikuwa ninapata nini kwake. Kila kitu mimi nilikuwa ninakipata kwa Moze. Leo imeshatokea mpenzi wangu amefariki. Leo unakuja kuniambia unaomba msamaha, unatoa machozi yake ya unafiki. Huo ni unafiki ambao unauleta kwangu. Sihitaji unafiki.
Nisamehe kama mwanamke mwenzio. Sikupenda wewe. Na sijajua kama tutafikia huko.
Sababu ulikuwa unajiamini. Ina sababu gani ndio nipelekee wewe unalia? Unajua mapenzi huwa hayachezi.
nimuamini, hata nifanye nini wema wangu hauonekani. Wale ninawapenda ndio hao wana
Vipi hapa?
Safi.
Nashindaje?
Salama.
Sasa sikia. Ile nimeipata. 30,000 hii hapa. Kwa nataka ndugu, nataka ninachohitaji mimba itoke, si vinginevyo.
Wewe hela umepata wapi?
Hela nimeomba Sureji. Nimeomba Sureji, nimemwambia ndugu yangu nina shida, naomba nisaidie kama 30,000. Akanipatia hiyo hapo. Ila zingatia.
Sawa.
Naomba kanunue dawa tuitoe hiyo mimba.
Sawa.
Tulia kile utapona, unasikia? Usijali, pole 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 utakaa sawa, usijali. Pole pole jikaze. Pole mpenzi wangu, pole. Utapona, unasikia?
Tumbo linaniuma sasa.
Pole hapo. Pole hapo. Sara. Sara. We Sara. Sara. Acha utani, Sara amka. Sara. Sara amka. Sara. Sara please. Sara please. Sara tafadhali, Sara tafadhali usije ukafa Sara. Sara usije kufa. Sara usije, Sara usije, Sara usije. Sara amka, amka Sara. Sara, amka, nakupenda wenzio. Sara, nakupenda wenzio, usije ukafa.
Fanya basi kama utani, fanya kama utani.
Mimba itoke, si vinginevyo.
Vipi mwanangu? Sasa vipi ndugu yangu? Fresh. Sasa tukiongea? Basi. Wewe choma mwanangu.
Haina. Lakini bei yetu si unaielewa?
Kama kawaida. Ile ile.
Shilingi 10,000.
Sawa, hamna noma. Wapi? Ah, nakuja. Wapi? Ngoja hata kwa shamba mama, shamba mama maagizo.
Anaenda wapi huyu? Sara. Sara. Wewe Sara. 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 Sara mke wangu. Sara. Sara. Sara mke wangu. Sara. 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 Sara mke wangu Sara. Sara. Kwa nini? Kwa nini bwana? Fahari mimi nikuita baba iko wapi Sara? Iko wapi fahari yangu Sara? Unaenda mangapi Sara mke wangu? Kwa nini? Sara, Sara. Sara.
Ndugu yangu Sulei, najua ulinipenda sana na ulikuwa na nia ya dhati kunisaidia kwa kila jambo, lakini napenda kusema mimi sifai kuwa mwema kwako na sijawahi kuwa mwema kwako, kwa sababu hata kifo cha mke wako Sara mimi ndo chanzo. Kiukweli ile mimba ulomkuta nayo Sara mara ya kwanza ilikuwa ni mimba yangu. Kwa hiyo nifika hapa nilipomwona Sara nitamani niwe naye tena, kwa kuwa bado nampenda. Nisamehe sana, nisamehe sana sana, nisamehe Sulei.
Umeni wako sana unaniahidi uko wapi sasa? Sasa nimekukosea nini mimi?